Ndugu wapenzi watazamaji wa Utume TV, napenda nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika kipindi chetu cha leo cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na siku ya leo mtakuwa pamoja nami Mchungaji Josephat Opondo Charles. Kabla hatujaendelea, basi tupate ombi. Baba yetu na Mungu wetu mtukufu, tunakushukuru sana. Umekuwa mwema katika maisha yetu. Tunapoenda kujifunza, ninaomba Roho Mtakatifu akae pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu, amen. Wapenzi watazamaji wa Utume TV, leo tuna mada nzuri sana inayosema kupanga kwa ajili ya mafanikio. Na hii ndio mada ambayo tutaenda nao kwa wiki nzima. Kwa hiyo ninaomba unifuatilie tangu mwanzo mpaka mwisho. Utakuja kugundua ya kwamba mada hii ni ya muhimu sana kwa maisha yetu. Kupanga kwa ajili ya mafanikio ni nini? Kimsingi kweli ni kwamba kila mtu anapenda kufanikiwa. Hakuna mtu ambaye hapendi kufanikiwa. Lakini tunatofautiana katika kufikia malengo ya mafanikio tunayoyapanga. Sasa kuna hatua za muhimu ambazo kila mtu anayependa kufikia mafanikio yake lazima hazipitie. Na hizi hatua za muhimu ndizo ambazo tutakuja kuziangalia kwa wiki nzima. Tunaenda kuchambua kwa ufupi hizi hatua taratibu, na tutakuja kugundua kwamba kwa kila mtu ambaye anahitaji kufikia mafanikio fulani, kama endapo utajikita kuangalia hizi hatua kwa makini, utafanikiwa katika malengo uliyo nayo. Kama wewe ni mwanafunzi, utafanikiwa katika masomo. Kama wewe ni mfanyabiashara, utafanikiwa katika biashara. Kama ni mkulima, kama ni mtu yeyote ambaye amewekeza kwenye jambo fulani. Na fungu elekezi kwa wiki hii ni Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 23 na 24, nalo linasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Kimsingi fungu hili linatupatia picha pana ya kile ambacho mafanikio inahusu. Inasema lolote tufanyalo tulifanye kwa moyo. Kufanya vitu kwa moyo ni jambo la msingi sana, kwa sababu usipofanya jambo kwa moyo, hata matokeo yake yatakuwa ni madogo sana. Hata matokeo yake yatakuwa ni madogo, na unaweza ukajikuta hilo jambo unalokusudia kulifanya usifikie katika hatima iliyo njema. Hivyo basi tunapaswa kufanya mambo kwa moyo. Ukiwa unafanya jambo kwa moyo uliochangamka, furaha inakuja, na hata hivyo mibaraka ya Mungu utaiona kama endapo utafanya jambo kwa moyo. Kimsingi wote tunakubaliana kwamba kila mwanadamu anapenda kufikia katika mafanikio, japo kila mtu anaweza akawa na tafasiri yake ni kwa namna gani amefanikiwa, ila ukweli uko hivi, kila mwanadamu anapenda kufikia katika mafanikio fulani. Kuna mada ndogo ndogo tutakazoziangalia. Mada ya kwanza tutakayoangalia kwa wiki hii inasema mambo ya kwanza na yawe ya kwanza. Mambo ya kwanza na yawe ya kwanza. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 12 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Kwa hiyo mhubiri anatupa picha ya mambo ya kwanza ni yapi. Mambo ya kwanza ni kumtafuta Mungu, ndio jambo la kwanza. Na Yesu alisisitiza sana hili katika Mathayo 6 mstari wa 33, akasema, basi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na yote mtazidishiwa. Kumbe Tunapotafuta ufalme wa Mungu kwanza, tunaweka msingi wa mafanikio ya kweli katika maisha yetu. Lakini tunapotafuta ya kwetu kwanza, alafu ya Mungu yakaja baadaye, tunajikuta ya kwamba mafanikio tutakayoyapata hayana msingi kwa Mungu. Na kama hayana msingi kwa Mungu, hata amani kwenye hayo mafanikio hayatakuwepo. Lakini pia katika somo hili la mambo ya kwanza yawe ya kwanza, tuliona kisa cha Yakobo. Wakati ambapo Yakobo anasafiri kutoka Beersheba kwenda Haran, alipofika kwenye sehemu eneo ya Luzu, pale ndipo Yakobo akalala usiku. Wakati amechukua jiwe na kuegesha kichwa, Yakobo anaona ngazi malaika wakiwa wanashuka juu wakipanda juu mbinguni. Na Yakobo katika njozi ile kulipopambazuka, Yakobo akashangaa njozi ile na akapaita pale Betheli. Na baada ya pale Yakobo akaweka nadhiri. Baada ya pale Yakobo aliweka nadhiri mbele za Mungu. Na nadhiri aliyoweka Yakobo tutaenda kuisoma katika kitabu cha Mwanzo 28 na ule mstari wa 21. Tuone nadhiri aliyoweka Yakobo. Inasema, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Nadhiri ya Yakobo kwa Mungu ilikuwa ni kwamba atamtolea sehemu ya 10. Kwa hiyo katika mafanikio ya kweli Mungu lazima awe namba moja, sio mambo mengine. Mungu lazima awe namba moja, ndipo hayo mafanikio yatakuwa ni ya kweli. Lakini Mungu asipokuwa namba moja, rafiki yangu, kimsingi mafanikio hayo yanaweza yakawa hayana usalama. Mafanikio hayo yatakuwa hayana usalama. Lakini pia tuliona Yakobo katika kuchagua mwenzi wa maisha aliweza kufanya jambo hili kwa umakini, na hata pale ambapo aliahidiwa kwamba atapewa Raheli aliyempenda, lakini kwa utaratibu angetakiwa Lea ndiye mkubwa aondoke kwanza. Yakobo aliona hizo siku alizopewa ni chache. Kwa hiyo hata katika kuchagua mwenzi wa maisha inabidi uangalie kwa makini, Mungu awe wa kwanza. Lakini tuliona tena katika somo la juma hili baraka ya kazi. Kimsingi kazi ndicho kitu ambacho Mungu alimpa mwanadamu baada ya uumbaji. Baada ya Mungu kumuumba Adam na Hawa, aliwapa bustani, akawaambia hii bustani wailime na kuitunza. Lakini baada ya dhambi inawezekana kuna matokeo yasiyopendeza ambayo yamekuja kupitia uasi. Tunapofanya kazi tunaweza tukaona matokeo ambayo hatufurahii. Pamoja na yote hayo, kazi haijawahi kuwa laana. Kazi ni mbaraka. Yaani Mkristo wa kweli aliyeongoka lazima ajifunze kufanya kazi. Hatuwezi tukafikia mafanikio yote kama endapo hatutafanya kazi. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri, sura ya 9 na ule mstari wa 10, neno la Bwana linasema, lolote mkono wako utakalo lipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako. Yaani lolote ambalo mkono wako inalitenda, tenda kwa juhudi, usitende kwa uzembe. Naomba niwasihi ndugu zangu watazamaji, we kijana unayenitazama, fanya kazi, kwa sababu kwenye kazi ndipo kuna heshima. Yaani mtu ili uheshimike hata katika jamii unayokaa hapo, lazima ufanye kazi. Usipofanya kazi hauwezi, thamani yako unaishusha. Usikae tu vijiweni na kupiga stori za siasa na siku hizi kuna watu wanategemea betting. Betting sio kazi, ile ni bahati nasibu. Kimsingi kazi yenye mibaraka ni ile ambayo imeanzia kwenye mawazo, umeidesign kutoka kwenye mawazo, umeiweka kwenye utendaji, baadaye ikakuletea matokeo chanya. Mtu wa Mungu, ukifanya kazi ukamweka Mungu kuwa wa kwanza, utabarikiwa. Na siku ya Jumanne pia kuna kitu ambacho mwandishi amekidokeza kuhusu miaka ya kuchuma kipato. Kimsingi, nguvu ya mwanadamu inaenda na kupungua. Kuna umri ambayo unaweza ukafikia ambapo hauwezi tena ukazalisha kama ambavyo ulikuwa unazalisha hapo kabla. Na katika somo hili tunaona kuna miaka ambayo unapaswa kuwa makini sana katika kuandaa hatima ya maisha, hasa uzeeni. Kwa hiyo kimsingi fainali yako lazima iwe njema. Fainali yako lazima iwe njema. Hivyo katika ufanisi wowote wa kazi, hakikisha ya kwamba tunapokuwa na umri wa chini ya miaka 45, tuhakikishe ya kwamba tunafanya juhudi kuzalisha kwa kiwango cha kwamba familia zetu zitakuwa salama, kwa sababu kila familia inahitaji mazingira mazuri ya kuishi, lakini pia kila familia inahitaji uwafundishe thamani ya kazi. Yaani hata familia yako yenyewe, yani watoto wako, ndugu zako, watakapoona juhudi yako katika kufanya kazi kwa maarifa, ndipo watakapojifunza. Yaani ni vigumu sana kumwambia mtoto fanya kazi, fanya kazi, halafu we baba mzembe, mama mzembe, haufanyi kazi. Lakini kama endapo kwa siku unawafundisha wajibu wa mwanadamu, kumbe ni kufanya kazi. Kwa hiyo katika umri huu, ndugu zangu, lazima tujue namna ya kufanya kwa ufanisi, kwa sababu ni muda ambapo una nguvu, ndio umri ambapo unapaswa kuwapatia elimu bora familia yako. Lakini usipofanya kazi kwa miaka hii, inawezekana usifikie katika mafanikio na ukabaki labda kusimulia mafanikio ya wengine, kitu ambacho kimsingi hakitakusaidia katika maisha yako. Na ukisoma katika Methali 14, Methali 14 mstari wa 23, Biblia inasema katika kila kazi mna faida. Katika kila kazi kuna faida. Hakuna kazi sio na faida. Kuna mtu anaweza kukwambia hiyo kazi bana, hiyo kazi haina faida. Lakini jiulize, je, hiyo kazi ambayo mtu anakuambia haina faida, hakuna watu ambao wamefanya kwa mafanikio? Wao wametumia nini mpaka wamefanikiwa? Shida ni nini? Shida ni moja tu. Ni kwa sababu mbinu ambayo tunatumia katika kazi zetu inawezekana, naomba nitumie hii lugha kidogo, old model. Yaani mbinu za kizamani. Kwa hiyo inabidi kila siku, najua dunia inakuwa updated. Hata kazi unayofanya, angalia ni mazingira yapi ambayo yatakufanya uifanye kwa mafanikio, usiifanye kwa mazoea. Kwa hiyo Biblia inasema kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tupu. Yaani maneno ya midomo, yaani ukisema tu unapanga kwa mdomo ila utekelezi, hasara ndugu yangu. Kwa hiyo tuhakikishe ya kwamba hatufanyi kwa mdomo, tunafanya kwa matendo, na uthubutu ndio jambo la msingi. Naomba niongee kidogo na vijana wenzangu, kwa sababu vijana ndio watu ambao wana nguvu, bado tuna uwezo wa kufanya, tuna uwezo wa kubadili ulimwengu. Kijana mwenzangu naye nisikiliza, thubutu kile ambacho kipo kwenye mawazo yako, thubutu kukifanya. Hakuna jambo ambalo halina changamoto. Kabiliana na changamoto hizo, muombe Mungu kwa uaminifu uzishinde. Usikate tamaa. Ukidhamiria kufanya kazi fulani na unaipenda kutoka moyoni na ni kazi halali kabisa, usikate tamaa, pambana ufikie malengo yako. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, ukiweka nadhiri kwa Mungu na ukatia juhudi katika kazi unayofanya, mtu wa Mungu hauwezi ukashindwa. Changamoto, sisi ni wepesi wa kukata tamaa. Kwa hiyo kuna miaka ambayo tunapaswa kufanya kazi kwa juhudi, na hiyo miaka ni chini, sio chini ya miaka 45 kwenda kule 50 na kuendelea, basi hata nguvu za kimwili, nguvu za kiakili zinapungua, hivyo uwezo wako wa kufanya kazi utapungua. Kufanya kazi kwa uadilifu.
Uadilifu ni kitu kingine ambacho tumejifunza hasa siku ile ya Jumatano. Tumejifunza habari ya uadilifu. Uadilifu ni nini? Uadilifu ni kuonyesha uaminifu wa pekee kwa jukumu ambalo umepewa. Yaani kama wewe umepewa jukumu lolote serikalini, kwenye mashirika binafsi, kuwa mwadilifu. Unajua Biblia inasema katika kitabu cha Methali 22 mstari wa kwanza inasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Yaani heri jina jema, heri jina linalosifika ambalo kila mtu akilisikia anasema hakika huyu mtu ni mwaminifu, huyu mtu ni mwadilifu. Sio mali nyingi lakini ambazo zimepatikana kwa dhuluma. Unajua rafiki yangu naye nitazama, mali za dunia hii ni za kupita. Huo ndio ukweli. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 30 mstari wa 27 inasema, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa nami, nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Yakobo alipokuwa kwa Laban, Laban hakuruhusu Yakobo aondoke kwa sababu Laban alitambua mibaraka aliyokuwa nayo haikuwa kawaida, ni kwa sababu kuna mcha Mungu alikuwepo malangoni pake. Ndio maana mtumishi wa Mungu unayenitazama, hakikisha ya kwamba mahala ulipopewa kazi, ofisini, katika kazi yako binafsi, kuwa mwadilifu. Unajua hata kwenye kazi binafsi inahitaji uadilifu. Kama endapo wewe unapata faida ya 10,000 alafu yote unaenda kuitumia yote, sasa wewe utani. Kwa hiyo kuwa mwadilifu kwa kila jambo. Hata Yusufu alipata ukubali machoni pa Potifa kwa sababu na utawala wa Misri, kwa sababu Yusufu alionyesha tabia ya uadilifu. Lakini katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31 Biblia inasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tunapaswa kufanya yote kwa utukufu wa Mungu. Tukifanya yote kwa utukufu wa Mungu ndipo ambapo tutakapopata mibaraka halisi. Na kitu kingine ambacho tutapitia kwa wiki nzima hii ni somo linalo kichwa kinachosema kutafuta ushauri kutoka kwa Mungu. Kutafuta ushauri kutoka kwa Mungu. Na hicho tutakitazama kwa siku ya Alhamisi. Na watu wa Mungu, naomba hapa niseme kidogo. Kuna watu wamesomea biashara, ni fani zao, wanafanya vizuri. Ni vyema kusikiza ushauri wao. Kuna watu wamesomea uchumi, ni vyema kusikiza ushauri wao. Kuna watu wamesomea mambo ya fedha, ni vyema kusikiza ushauri wao. Lakini naomba kwa neema ya Mungu, msikilize Mungu anashauri nini kwanza. Alafu utakapochukua na ule ujuzi wa kibinadamu, hakika utafanya mambo katika ubora. Hata wewe mwenyewe utashangaa, utafanya mambo katika ubora mno. Na Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tumeona ya kwamba mtu ambaye hajaenda kwenye shauri lisilo haki, kila alitendalo litafanikiwa. Tunapoelekea mwisho ya somo la juma hili, ninaomba tusome kidogo kitabu cha Methali 3, mstari ule wa 5 mpaka wa 8. Biblia inasemaje? Methali 3 mstari wa 5 mpaka wa 8. Biblia inasema hivi. Methali sura ya 3 ule mstari wa 5 lakini mpaka wa 8 inasema, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Yaani Biblia inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Kwa moyo wote, yaani sio nusu. Mtumaini Bwana kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana ndiye ambaye ana maarifa. Yaani maarifa yote yamestirika kwa Mungu. Mwanadamu ana ukomo wa kutambua mambo, ana ukomo wa kusema, ana ukomo wa kufikiri, ana ukomo. Lakini Mungu ni Mungu asiye na ukomo, ni Mungu ambaye ana ujuzi mwingi usioweza kuelezeka. Hivyo basi kuna ushauri ambao Mungu anatoa juu ya namna ya kushughulika na mambo ya kiuchumi katika familia zetu. Ushauri namba 1, kuwa na mpangilio. Tengeneza mpango wa matumizi. Mathayo 27 mstari wa 23 na 24 utasoma ndugu mtazamaji kwa wakati wako. Kuwa na mpangilio wa matumizi, usiwe na matumizi ya dharura. Ukipita hapo ukaona kitu umechukua, haikuwa kwenye budget. Kimsingi kuwa na mpangilio wa matumizi inakuepusha kuchepusha hela kupeleka kwenye matumizi ambayo hayakukusudiwa. Na kama endapo wewe una hela zako haupeleki kwenye matumizi ambayo hayakukusudiwa, maana yake ni kwamba uko salama kwenye aina ya matumizi unazofanya. Tumia kidogo kuliko unachopata. Amua kuishi ndani ya uwezo wako. Methali 15 mstari wa 16. Usiishi nje ya uwezo wako. Kama unapata 10,000, ishi kwa 10,000. Kama unapata 20,000 kwa siku, ishi kwa hicho. Yaani usiishi juu ya uwezo wako. Usiige maisha ya mtu mwingine. Yaani ishi, kuwa relax au jisikie furaha kuishi maisha ambayo Mungu amekupa hayo hayo, kwa sababu hayo ndio Mungu amekupa, na hicho ambacho Mungu amekupatia ridhika nacho, mshukuru Mungu. Weka akiba fungu fulani kutoka katika kila kipande cha malipo. Weka akiba kidogo kidogo. Methali 6 mstari wa 6 mpaka wa 8. Kuweka akiba kwa ajili ya baadaye ni jambo la muhimu pia, rafiki yangu. Epuka madeni. Epuka madeni. Methali 22 mstari wa 7. Madeni kimsingi ni utumwa. Madeni ni utumwa. Na hasa pale ambapo unaenda kukopa kwenye taasisi ambazo riba iko juu, muda wa kudaiwa, majukumu yameendikana na bado huku na madeni, mwisho wa siku unatamani hata kutoroka mji. Kwa hiyo rafiki yangu, epuka madeni. Jitahidi sana ukiweza kuishi chini ya unachokipata, utaepuka madeni. Na hata ikibidi kukopa, iwe imelazimu kwa jambo la muhimu sana. Kuwa mfanyakazi mwenye bidii, na hili nimeshazungumzia habari ya kazi. Fanya kazi kwa bidii, tuache uvivu, tuache uvivu watu wa Mungu. Hakuna jambo lisilo na changamoto, kila jambo la changamoto, ila acha uvivu. Kumbuka kwamba dunia hii si makao yetu halisi. Pamoja na yote, lakini hapa duniani hatuna makao ya kudumu. Sisi ni wapitaji. Hivyo basi, unapofanya kazi na kuzingatia yote, ukumbuke ya kwamba hatuna makao ya kudumu. Basi ndugu wapenzi watazamaji, ninashukuru sana kwa kunifuatilia katika somo la juma hili. Ninaomba tunapoenda kuchimba zaidi kwenye miongozo yetu, na hata wewe ambaye hauna mwongozo, basi imekupatia picha ya kile ambacho tunapaswa kujifunza katika somo la wiki hii, kupanga kwa ajili ya mafanikio. Naomba nikuombe usubscribe channel yetu ya Utume TV, ushare, lakini pia ucomment. Hii ni channel kwa ajili ya utume ulimwenguni. Lengo letu ni kufikia mataifa yote kwa ujumbe wa matumaini, wa marejeo ya Yesu, ujumbe wa Mungu, ujumbe ambao utatuinua kiroho, kimwili na kiuchumi, kwa sababu hata kiafya, kwa sababu neno la Mungu limeunganishwa katika nyanja zote za maisha. Hivyo tunakukaribisha sana, endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali katika channel ya Utume TV. Mungu awabariki, tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtukufu, tunakushukuru kwa maana umetufundisha juu ya namna ambavyo tunaweza tukapanga kwa ajili ya mafanikio yetu. Msaidie mtazamaji wetu ambaye anatutazama, Yesu akapange kwa ajili ya mafanikio yake.
Bwana, kila mmoja aone anaweza akathubutu kufanya jambo, asiwepo mtu wa kujidharau, asiwepo mtu wa kuona hawezi. Kila mmoja akakutumaini wewe kwanza, na katika maisha yetu tutafanikiwa. Ninaomba hayo nikiamini kwa jina la Yesu, amen.